Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Jioni ya leo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi amefanya mahojiano na kituo cha redio cha hapa nyumbani Tanzania na ameulizwa maswali mengi sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye soka letu la Tanzania, lakini pia yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Na moja ya swali ambalo aliulizwa ni swali ambalo kiukweli lilikuwa likiulizwa na watu wengi na wengi walikuwa hawapati majibu kwa sababu watu ambao walikuwa wanauliza hawakuwa wahusika wa maswali hayo au wahusika wao kutoa majibu. Hivyo leo ameulizwa maswali mengi sana ambayo Watanzania wengi, wadau wengi wa mpira na haswa mashabiki wa klabu ya Yanga walikuwa wanatamani kuyafahamu. Na mara kadhaa tumeona Haji Manara akifanya press, lakini pia tumeona Ali Kamwe akifanya press, na kama nakumbuka wiki kadhaa nyuma Haji Manara alimaliza kifungo chake na wengi wakawa wanajiuliza sasa Haji Manara akirudi pale Yanga cheo chake kitakuwa ni kipi, kwa sababu nafasi yake ilichukuliwa na Ali Kamwe. Sasa hilo swali liliulizwa na ni swali ambalo kiukweli jibu lake limetolewa na watu wengi wameonyeshwa kufurahishwa na kile ambacho Engineer Hersi alikijibu. Sasa kabla sijaenda kukuambia hilo swali, lakini pia kabla sijaenda kukuambia kile ambacho Engineer Hersi alikijibu, naomba nikupe mchongo kutoka PMBet. Wao wanakuambia kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia kuna shilingi milioni 1 hii inatoka kila siku ambayo inaitwa leo, na hii inatoka kwa watu watano. Wa kwanza anachukua shilingi 300,000 mpaka mtu wa mwisho anachukua shilingi 100,000. Ni rahisi sana, wewe ni kwenda kujisajili tu kupitia kwenye website ya pmbet.co.tz ili uweze kujishindia hayo magari, lakini pia na hizo pesa tasi. Sasa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi alipoulizwa kuhusiana na yupi ni bosi wa idara ya habari pale Yanga, alijibu hivi: hatuna bosi wa idara ya habari, tuna afisa habari. Huyo ndiye kiongozi kwenye idara ya habari ambaye ni Ali Kamwe. Manara ni mwanachama wa Yanga ambaye alikuwa msemaji wa Yanga kabla hajafungiwa na shirikisho. Kwa sasa tunaangalia mahali ambapo ni sahihi tukampa nafasi aendelee kutekeleza majukumu yake. Hivyo ndivyo ambavyo rais wa klabu ya Yanga alijibu, na ni swali ambalo kiukweli watu walikuwa wanajiuliza. Sasa Manara pale yeye ana cheo gani? Kwa sababu Ali Kamwe ndiye afisa habari wa ile timu. Manara ni nani? Watu wakawa wanamuunganisha ni msemaji wa klabu ya Yanga. So kidesign kama Engineer Hersi nadhani ametoa jibu ambalo wengi litakuwa limewafikia. Lakini pia baada ya hili swali ambalo Engineer Hersi aliulizwa, nikaenda kupitia comment za watu nione watu wanasemaje, kwa sababu yeye ndio rais na yeye ndiye ambaye anajua yupi kitengo chake kipi na yupi anatakiwa kukaa wapi. So swali hilo nikaenda nikapitia comment za wadau wa soka lakini pia na mashabiki. Kuna comment, kuna mtu mmoja anasema imeisha hiyo, tunamtaka Ali Kamwe wengi, yani wengi wanamtaka Ali Kamwe na si Haji Manara. Mwingine anasema da, ila dhambi jamani watu da. Kuna mwingine anasema kesho ataitisha press aanze kumtukana GSM. Sasa hapa sijajua ni nani ambaye huyu jamaa anamzungumzia. Kuna huyu mwingine anasema kumekucha, kuchamba kwingi kutoka na neno la Kiswahili hilo, kuchamba kwingi kutoka na hivyo. Na comment nyingi sana, wengi wanasema safi sana rais, umejibu swali vizuri. Wengine wanasema safi sana, tunamtaka Ali Kamwe. Wengine wanasema wafanye kazi kwa kushirikiana. Wengine wanasema da ise, kuongea kote kule, kuiongelea kote kule Yanga, kumbe hana hata cheo, ni mwanachama, na story kama hizo. Kila mtu anaongea vile ambavyo yeye anajisikia. Ningependa nisikie comment yako, jibu la rais wa klabu ya Yanga kuwa Haji Manara ni mwanachama, ana cheo chochote, ila bado wanamtafutia nafasi ambayo yeye itamkaa itamsuit ili aendelee kufanya kazi na timu hii. What do you think? Unadhani ametendewa makosa? Unadhani anastahili ile nafasi ya ambayo Ali Kamwe yupo? Dondosha komenti yako hapo chini na utuambie. Hii ni PMTV, mimi naitwa Nick Tozi. Until next time, bye bye.